Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes. Hello my world people. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla. Na pia tukimalizia, asanteni sana guys for your love, support and everything. We really do appreciate because kama si nyinyi hatungekuwa mahali tuko leo. Yes, it has been happening. Vitu nyingi huku na kule. Na tunashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaituacha. Na pia nyinyi kama mashabiki mmekuwa na sisi all over. So sina kitu kubwa cha kusema ila kushukuru kwa client wangu wa leo ambaye amenitembelea hapa kwa ofisi yangu, ambaye kidogo amepotea na pia amekuja na malalamishi mengi kidogo. Nikamwambia tulia mzee, I open a camera then we talk. Mzee, sasa nini mbaya ndugu yangu? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Yeah, mimi niko salama.
Okay.
Japokuwa umekuja na pressure nyingine, I don't know what is the problem.
Aha.
Yeah.
Hizi vitu zenu mnaita kwa press. Hizi vitu zenu ambao unasikia kila mahali, yani nikitembea. Kwa nini imekuwa jina yangu ni jina ambao inawapa faida gani jina langu kujaribu?
Mzee, mimi sijakuelewa.
Aha. Nasema kwa sababu allegations zimekuja mingi na wakati wote mimi kama nimezoea, shida ni kwamba this time you've gone beyond what I really measure. Haifai kwa hivyo. Nina hasira. Ningependa kuclear the people, anybody hapa within and without.
Wako na nini?
Ha, watu wanasema allegations kuhusu yule kijana wangu. Kumbuka yule kijana alikuja akasema kijana wangu. Yule kijana ni John Mwasema, yule kijana wangu yule Mwasema ni sawa, kumbuka?
Yeah, namjua.
Kama kumbuka jambo zuri. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa uelewe vizuri sana ni kwamba polisi wanakuja kwangu, wao wamekuja kuniita mimi suspect wa kwanza. Nasikia kijana alipigwa mimi, amelala hospitali, sijui hospitali gani, inasemekana mimi niliunganisha mpango wa
Sasa mimi mzee nitasema nini hapa?
Aha.
Mimi personally sina kitu cha kusema.
Hauna chochote cha kusema.
Ila ambaye anasema hivyo ni polisi walikuja kwako?
Polisi walikuja kwangu. Aha, wakasema kwamba mimi ni suspect kwa ajili ya kwamba kijana mmoja anaitwa John alipigwa na watu wasiojulikana. Na sasa wao wakipima wanaona, aha, mimi naweza kuwa na motive ya kwamba mimi nilisababisha yeye apigwe.
According to the cops wenye najua wenye wanafanya hizo uchunguzi, the reason as to why ama the report inafanya mostly ionekane unahusika ni mahali waliompiga wakisema aachane na kuchunguza familia za watu.
Wow.
Sasa familia gani inachunguza ingine kama si yako mzee?
Sasa when allegations zinapokuja, they just remain there as mere allegations. Let me tell you why. Kitu cha kwanza, mimi unapokuja kwangu, mzee mzima kama mimi, unakuja kwangu unaleta allegations ati mimi ni suspect over the issue ya kijana anaitwa John alipigwa. Angalia ya rika ya John. Nina time mimi kweli? Sina time ya nishughulike na vitu mingi za kufikiria, ndugu yangu. Nitafikiriaje kuhusu kijana anaitwa John ati mimi nipange mipango niharibu pesa zangu? Sina pesa ya kuharibu kuhusu kijana anaitwa John. Na nikitaka mimi kijana John, nikimtaka, njia yangu nitatumia kumsimamisha yeye, haitakuwa na evidence. Nataka uelewe mimi mzee. Kwa hivyo nataka uelewe hivi. These allegations are just mere allegations. Kwa sababu you come to me, you tell me I'm a suspect. So what? You suspect anybody? Kwa sababu what is a suspect? Suspect ni mshukiwa. Mimi nashukiwa nilifanya nini kijana? Fikiria vizuri. Mimi tangu nijue kijana wangu mkubwa ni mpenda ngumi, mrusha ngumi na balance. Na wakati wote I have never been involved in any scuffle. Mimi si mambo ya vita vita, mimi mzee mimi. Lakini nataka kusema hivi, nataka kueleza jambo moja kwamba the people wale ambao wana evidence yoyote out there and inside here, if there is evidence, bring it forward.
Lakini msianze kusema nini. In fact, if I get somebody ambaye anaongea kuhusu mimi, inawezekana mambo ya kijana kufanyiwa, let me tell you what I will do. I will go to the law. Say something. Mimi sitaki kitu ambacho kinakuja kinaharibu my character. You see, that is bad. Bad in law, bad in me, bad to my family.
Okay, mzee. Ah, nitakuuliza swali.
Uliza, uliza kijana.
Aha, saizi unaishi wapi?
Mimi naishi pale nataka kwa sababu kwa nini ni watu wanasema nimeficha ama wanasema nini?
I was with your wife earlier today.
Aha.
And she said
Akwambia nini?
haupatikani, you are not
Sipatikani.
Na kuna maneno kwamba unaishi na Ruth ambaye ni mama John aliyemwadopt. Is it true?
Sasa ndugu yangu, kama hilo ni jambo ambalo umelileta kwangu mimi kwamba mimi nimeacha bibi yangu nikaenda kukaa na Ruth ambaye ni mama yake huyu John aliyemuoa. Would it be fair for me nikae na mama yake na at the same time niwe nimecheza kijana umie? Kama napenda mama, napenda mtoto.
Kama mamake ako mwenyewe against yeye mtoto, hata mamake ndio.
Ah. Basi mamake kama ana shida na mtoto wake labda hajaniambia, mimi ni tutakutana kwa sababu tulijuana. After all, kama mlijuana na mtu regardless of male or female, sawa, na kama mmepatana amekopa kitu kadogo kwako, unampa, you don't know. I don't know whether the mother au could be, inawezekana ile mama yake pia ni mchezaji, sijui. Sababu si mzuri yule.
Suspect pia kama
Suspect, suspect. Unajua those allegations are going to make me sue somebody. Na mimi nikikuweka ndani mazee utaremain ndani. Out there, acha ieleweke kwamba I'm just purely innocent. Innocent as innocent can be. Hivi mimi kweli naweza haribu jina ya familia yangu kwa ajili ya kufuatana na kijana mdogo kama John? Kama John alifanya makosa yake na vijana wenzake, I don't know. I have not even thought about it even. Na nashangaa.
Mzee, if kama ni kuharibu familia, siku ambayo ulikuwa unasema hapa party after party, ulikuwa unachangia nini?
Nikukumbushe mambo kijana, mambo ya party after party ilikuwa, unajua kwa nini? Nilitarajia mtoto yule ambaye anasemekana ako controversial ako na DNA. Mimi nataka familia nyingi. Hata pengine yule kijana yule John kama pengine alitafuta wazazi alikosa, asiniletee allegations. Atataka aje kwangu vizuri. Waliompiga simu. In fact, akija kwangu nipate kwamba yeye alipigwa bure ya kuhusu tamsaidia. Lakini issue ni it was supposed to be a party after party, but science is up there kwamba ilisema DNA ilionyesha mtoto si wa damu yangu. Kama mtoto si wa mtoto wangu Albanus, that is not our blood. Sisi tunaendana na bloodline, yeah, kwa sababu and if John pia anasemekana ni my bloodline, I never fight my blood. Mimi sipigani na damu yangu na namwitaje kama nataka kufanyiwa DNA under his expenses, I don't know, lakini issue ni hilo. Nataka ushike vizuri kwamba John hakija vizuri na aache tabia ya kuongea kama ana matusi, anyenyekee kwangu, nipige magoti mimi kama babake, I will take care of him and him. Lakini hii story ati mimi nimehusika kuhusu John, nikafanya haya mambo, the dark things, the police should be ashamed. Hata kuja kwangu kuniambia kitu kama hicho. Ningependa ieleweke hivi, even to them the police, I am innocent. Na kama hamwamini basi, let somebody there let evidence, any evidence kwamba I am involved. Na mzee, if I am not, then you are actually destroying my character, which is already destroyed. It is an assassination of character. Hao ndio mama wangu wanaitaga the assassination of character. Kwa hivyo watu out there are trying to assassinate my character. I'm a big man. Siwezi kaa barubaru kama Albanus alafu watu wengine. John kama ningetaka apigwe ningemtumia kijana wangu apigwe. Albanus anatosha kusimama na yeye na malizana stori zake. And you people bring stories here hapa kule hivi. Ati really well the time John nikimtaka aishe. Nikimtaka ataisha kama sabuni. There will be no evidence left. There will be no blood. Nikwambie itafanyika nini?
Ushasikia hawa watu mafia ambao wanacheza michezo yao, wao wanakuingiza kwa boti, unapelekwa deep sea, unawekwa jiwe. Ukishaenda samaki, umeenda samaki, ama unapelekwa, ulisikia story? Ukipelekwa msituni mkubwa, game park, you just disappear. Lakini let me say, those are some of the stories that I read on paper. I personally am a good Christian. I never do bad things. Sifanyi hizo mavitu watu wanafikiria.
But wewe mwenyewe umesema ukitaka apotee unaweza.
Nikitaka, nataka kutoa threat out there kwamba hivi mazee, kujeni kwangu polepole, kwa sababu mkija hivi na nguvu hivi, kama vile mnataka kuniharibu, mnataka niishe nini? Nataka niishe family baki nini?
Hakuna mtu anataka uishi.
Na kama hawataki niishi, basi waachane na jina langu. If uko na evidence yoyote kwamba mimi nahusika kuhusu masanga yake huyo kijana anaitwa John, bring it forth, table it, just table it. When you do, then the law is there. Lakini the police should actually stop kuja kwangu kuniletea allegations. Let them come forward with an evidence and then they will take me to the law. I am not above the law. I'm a proud man. And what I know ni hivi. I take care of my things. Unaposikia nasema naweza poteza, namaanisha hivi. Kuna njia mingi bana za kuua panya. Mnasema panya. Kuna njia mingi za kuua mbwa. Mingi sana. Na kwa hivyo nielewe hivi, if I want to do something dubious, kitu ambacho ningependa kufanya, kitu ambacho kimeniudhi sana, kama yule ambao ana hizi allegations. If I want you, you will just disappear. Mimi ni mzee, najua mengi. Sisi bana ni wale wazee ambao tunajua mengi bwana.
Okay, mzee. Kilichokuleta hapa kwa ofisi
Sasa nimekuja kuteta to clear this air.
Kuitetea mimi au kutetea mashabiki?
Na mimi hizi allegations zinatoka na hizi vitu za let my boys go out there and tell them that this is an innocent man.
Okay.
Very innocent.
Kando na polisi bado kuna watu wanakuaccuse bado.
No. When you bring allegations namna hiyo, oh, my character is actually assassinated. Kumaanisha mimi nikitembea kwa njia, wacha vile watu wanasema ati familia yangu imekuwa na scandal after scandal. Na that is why I wanted party after party out of the scandals. Lakini issue ni hivi. Utafanya hivi, vijana wangu. Watu wakitaka kuanza kuniita mimi mtu mbaya, nitapatana na watu watakaotokezea na nia zao, na hivyo mazee, ukileta nia yangu yako mbaya kwangu, mimi nimefanya kazi tofauti sana bwana, na nataka uelewe hivi, kama bibi yangu anasema na anateta kwamba mimi siishi kwa nyumba, she should talk to me. Of course there is nothing to hide. I can go out kufanya biashara zangu, I go out for a week. What's the problem? Sijamaliza mwezi mmoja. Sasa shida iko wapi? Wewe unaposema bibi yangu na why should everybody coming with?
Are you okay with your wife, mzee?
I love my wife.
Are you okay with her?
I am okay with her, only that she's a little bit, ningehitaji kunenepa kidogo nipate kitambi kutoshana. Unajua amekuwa mkubwa mkubwa, amekula kula. Amekula mali yangu sana yule mwanamke, lakini nampenda.
Ah, muko sawa na yeye.
Tuko sawa, tuko sawa, sijasikia story yoyote mbaya. Aha, hajanipigia simu akiteta. Na by the way, anaposema hanioni, si we communicate. Mimi naandika message za love love kwake, nampenda. I think kila hakuna mtu ako na wasiwasi na mimi. Yule anaweza kuwa na wasiwasi na mimi, then
Mzee, unaonjeka kanusu kidogo. Siko mbaya, lakini
Mimi nakuwa inspired, nakuwa just inspired.
You like kapombe kidogo.
I actually don't drink. Let me surprise you. I don't drink, I don't take drug. I get inspired.
Then let me ask you this, eh. Unasema you text your wife, unamtumia malavidavi nafikiri. Lakini Your wife, kitu cha kwanza hata wacha venye tunasema tunaona amekata weight sana.
Love love hivi.
So stressful because of hizi issue zako.
Kijana.
Now, your wife discuss naye leo.
Pima.
Ah, no, tunaongea tu.
Lakini sijamisha.
Kitu alikuwa anasema ni kweli.
Niambie, niambie.
But hiyo ndio kitu ameniambia. Kwamba you are nowhere to be seen. The moment tunaongea uko kwa hiyo sijui.
Hebu nikwambie hivi.
Hiyo sijui ni Ruth ama ni nani? Uko huko.
Ruth, Ruth, Ruth hatukai na yeye. Ruth Ni mama twajuana, akinipigia simu akija kwa ofisi yangu, she's welcome. Akiwa na haja fulani, okay, it is given, I give. Kwa sababu mimi ni mtu mmoja ambao naamini kwamba nilisaidiwa, nimekuwa katika umaskini, lakini I have just grown to be where I am today. Na ndio nataka uelewe hivi, kama by anyway, my wife ameslim kidogo, I think it is the good way. I've been complaining after all. Sikukonda amekonda yule, she is trying to slim. Lakini ningependa hivi, when you are slimming, angalia size ya kichwa yako. Usije ukaslim ukabakisha kichwa, sababu kichwa doesn't slim. Hivi. I think my wife is taking the right way to slim. Kama ana slim vizuri, she is my beautiful one. That's my wife. Na kama umeona changes zozote inamaanisha congratulations to my wife. It doesn't mean that she is sick, she's okay. Unless una mambo mengine nataka kuangalia. Wewe ulikuwa unaangalia nini kwa hiyo bibi yangu ukiona size yake? Ulikuwa unataka nini kijana?
Weight mtu akikata weight ndio tunaona tuko mbali.
Ah, kupata weight ni shida.
Si shida kama watu walitaka azoe akate ni sawa. So ulimpea stress ndio akate weight.
Ah, kuna mambo ya stress no. Nilikuwa na suggest one time in the morning tukinywa chai one time before sijapotea potea kidogo. Nilisuggest ajaribu gym kidogo, gym kidogo. Kwa sababu I want her to be beautiful. I don't need competition out there. Wacha nisetie competition tukae naye mama yule. Yule ni mama bwana kupika, ajua kupika yule. Akipika, mimi naona kama nifunga macho. Why do you people think kwamba mimi naweza fanya mambo ya kwamba nimekosa kusilimu kwake? Of course it is in a positive way. She's in the gym, she's trying to slim to fit my desire. Is it bad? Na wacha kuangalia bibi yangu bwana akitembea wewe. Kwanza akienda na mbele hivi usimwangalie nyuma. Mimi watu wa magazeti ile siku utapata picha mmepiga, basi hapo ndio mtafika mwisho. Nitaanza kupoteza watu. Bring my woman, my wife to the press in a bad way. I'll give you a promise. I'll deal with you when you ever do that.
Mzee, nimekuuliza kwani leo kanusu kidogo.
Unajua mimi nina hasira bwana. Hapa the police, you know the police wakisimamisha gari kwa gate, every neighborhood there is. Wanaangalia wa polisi wamekuja pale. And last time kulikuwa na mambo ya auctioneering. Eh? Man, let me tell you, I want my neighbors to respect me. When the police come to my place, msianze fikiria there is something bad. Bwana, what have I done? Am I a criminal or something? I have never been a criminal before. Never. Kwa hivyo nataka ieleweke hivi. When the police come, they come to visit. And after all, nina makazi za ambao ni wa polisi. Kwa nini nyinyi mnafikiria vibaya? Kwa sababu nasikia hii rumors yenu mnaleta kwamba mimi nimehusika kuhusu kupotea kwa John. In fact, you people mngefaa kuwa mnaniuliza nisaidie kumtafuta John. What is my motive kupoteza kijana kama yule? Sina time. Time sina kijana. Kwa hivyo
Na amepotea. Ama kwambia amepotea. Tena hajapotea, ni kuumia ameumia.
ameumia. Ameumia. Aha, akalala hospitali na si amelala hospitali.
Mzee uko sawa kweli na nimekuuliza leo. Uko sawa kweli eh?
Unajua kuna kuwaje?
Eh.
Sometimes I go out of myself when I think, I think loud. So I'm actually thinking as I talk. Nafikiria hilo jambo linawezekanaje kijana John ameenda hospitali akalazwa ati amepigwa. Na nyinyi ama watu wanaleta rumors. Let my air be clear. Aje? I have no time for small boys. John is a small boy. He is playing with these boys. Mbona nyinyi mnataka kuangalia akilala hospitali labda aliumia kwa mpira vitu kama zile? Why baba balance? Every time you want my name to ikuja katika reflection mbaya in the press, why?
Kama ulikuwa suspect, I think uliulizwa maswali mawili matatu yenye iko clear kwamba do you know these people, how utajitetea na hivi na hivi na hivi na hivi.
Aha.
So haina hiyo haimaanishi kuwa suspect, haimaanishi kwamba wewe ndio umetenda kile kitendo.
The suspect is a person who is thought to have committed felony.
But umesema who has thought, si ndio?
Who is thought? Kizungu kilikuja na meli bwana, achana mambo ya kizungu. Sasa iko hivi eh? Nataka uelewe hivi.
Elewa mzee wangu.
Polisi walikuja na allegations.
Okay.
I am very calm. This is not the first time the police are coming to me with allegations. Of course, they are investigating what they have to investigate. And if I am to be investigated by the police, it is normal, very normal. Kwa hivyo the question is, Unajua mambo ya John tarehe fulani fulani hivi na hivi, unajua kuumia kwake. I was even surprised because those hiyo ilikuwa news kwangu. Ati John ameumia kwa hospitali. Na mbona Ruthi hajaniambia hiyo story kijana ali. And by the way, for you and to the people, the police were just investigating, giving out questions, and I gave the right answers. I give the right answers every time. Mimi niliwapa majibu mazuri. Ama kuna jambo lingine ambalo unaona?
Mzee, mimi sina jambo lingine. Wewe ndio umekuja hapa.
Aha. Ndio.
Sasa sijui kama umeridhika ni kilikuleta hapa.
Nimekuja hapa kusema hivi. Out there to the people, I want people to know I am very innocent in everywhere. As I go, as I come. A very innocent man. A Christian. In fact, I go to church. I do go to church. I worship my God. I know the Lord. I pray. Ningekuwa nauliza nimwombee yule kijana, ningekuwa jambo zuri. Lakini ningependa watu waelewe hivi. This man is innocent even before God. Na nataka ielewe hivi. Even if you want to take me to court, you are welcome. Take me to court, but you'll be ashamed because I'll be very innocent before even the judges. Hivi, I have not done crime. I have not injured anybody. Not even insects, I think so. Yeah? Ah, nobody has ever brought an allegation nimekanyaga panya nikitembea. Sijawahi mimi. Na mimi sio Buddhist, lakini ni hivi. Hizo allegations zenu bana itabidi msimamishe. Msimamishe hivi. Usiongee kitu ambacho kinachonihusu mimi kama hauna evidence yoyote, na kama una evidence come forward. Hivi. Just stop. Just stop. My character is very important to me. Kwa hivyo tell the people as you normally do. Lakini ukileta hii picha tulimwona bibi yako na silimu hapo ndio tutaanza na wewe. Ningependa uelewe hivi, kama ningependa kupoteza kijana John, sawa, hakungekuwa swali. Nalo swali ni, do I have the motive? Mimi na John hatung'ang'anii msichana yoyote. Mimi nikiwa na mamake yeye anapata faida kama iko. Lakini I have no reason, I have no reason at all.
Kwa hivyo kweli kwa na mamake.
Linajulikana lilikuja kwenu, na kijana John akanipigia simu akiteta sana, na mimi singeweza kumuuliza hili jambo. Kama mamako ana raha nikiwa na yeye, wewe unahusu kitu gani ambacho kinakuhuzunisha hapo? Kwa sababu kama mamako anakulisha umlishi wewe, what's the problem with you? I take care of your mother, the mothers wa John. Then John should be silent. Unless what? I am not brutal to the mother, I am not brutal to anybody. Nobody has ever seen me slap nobody. I don't slap people. I talk to my family in a way. I have given my family freedom waji express. That is why mlikuwa mnauliza kwa nini nilingoja ati Albanus akikuja na kama acha Mombasa. Is it Albanus free? I give my family freedom. John is a good guy. Kama anaweza kata mdomo kidogo, aniongeleshe vizuri. Na kwanza nikijua ni wangu, basi John mtoto wangu, sina wasiwasi. Hizo allegations ziishe bana. Tafadhali, ningependa ziishe tu. I'm a good man.
Mzee, mimi sina kitu kingine cha kusema.
Ndio hivyo. Na hakuna mtu ana anything to say. Even the police had nothing to say. They came, they talked, they got tired of talking, they went. They left me in the house. Niko sawa.
And I don't know, I don't see the problem ya kuja kwa hapo kuleta shida.
Problem ni rumors has it out there, even my neighborhood. Nimesikia mimi, siwezi kuja hapa na wazimu. Wale watu ambao wanasema sema, sababu mnasoma magazeti sana, mnaangalia TV zenu sana kuliko vile mnavyofuatilia evidence. You guys are innocent. Innocent. Make your allegations will be null and void. Kwa hivyo mwelewe hivi, niko sawa mimi, niko sawa, sina shaka na mtu, nawapenda kila mtu. Yule ambaye tushakutana naye nikamkosea niambie. Mimi ni mtu wa watu bwana. Na natafuta kuitisha kura hivi karibuni.
Ah.
Mimi nataka kuitisha kura, nimeona wajumbe wengi pale hawafanyia yale mambo ambayo yanafaa kwangu mimi. Alafu sasa hizi allegations ni kama zinatoka upande wa political issue kwamba mimi naweza husika ili waanze kujenga jina langu mbaya. I am innocent. I love people. I even love John. I don't hate anybody. Iko hivyo. John ni mtoto wangu, mtoto kama mtoto wangu.
Sawa sawa mzee.
Ushaelewa kijana?
Nashukuru.
Waambie watu bana, waache kuharibu jina yangu.
Nashukuru.
Hivyo tu.
Umesema nataka kuitisha kura?
Sasa mimi kura nikiitisha bwana, kura nikiitisha. Utanipa kura?
Itisha kura mimi nitajenga watu kwa sababu najua shida za watu. I've been there, down there with the people. Kwa hivyo watu wanajua, najua shida zao, na unaona wameanza. Wao wamejua mimi ni tisho, wameanza kuniharibia character. They want to destroy my character even before I even start. Na sijasema kura ziko mbali bwana. Hii mambo ya polisi hebu achana nayo. I don't want police in my house again. I just don't want that.
Na si mzee, nyumba ilienda, pesa ilienda, unaitisha kura nini?
Aha. Jina langu mimi nishajenga jina bana, iwe pesa imeenda, banks know me kwamba if there is a mistake ilifanywa na kale kama chana na Albana, so hakuna pesa yangu, watoto wangu wale, wacha wale, nitatafuta pesa. Brain is here. Brain is much bigger than money because brains make money. Ieleweke hivyo.
Because brains make money.
Yes, of course, brains make money. Who doesn't know that? I'm a rich man in the brain, in my mind.
Mr. Mimi nitakuita Mr. Allegations.
And Mr. Yeah, the mere allegations should actually cease. They should cease.
Okay.
Look at the motive. What is my motive with the kijana? Sina motive. So why should you come to me as a suspect?
Okay.
In fact, you should not even begin thinking about kuja kwangu mimi. Na wakija nitaongea Kizungu, siongee na watu Kiswahili siku hizi, itabidi niache sasa. Sababu naona nyinyi mkiongea Kiswahili kingi nyinyi mna madharau. Na haya madharau nakwambia nini? I am not good, I'm not bad, I'm a neutral man. Neutral is innocent.
You're a neutral man, and the neutral man is ending the show.
Very innocent.
Yeah. So
Unless there is any allegation that you can prove beyond doubt anyway.
thank you guys for your love, support and everything. I have nothing else to say. But mzee amefika hapa, mmemsikia. I don't have anything to say. So shukran. Keep on subscribing. It's One Kenya. One love.